Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na ningependa tuweze kuendelea ama tuendeleze pale tuliachia hapo jana, na hapo jana tukawa nasemezana, tukutambua kwamba kama ni Mungu, if it is God, kama ni Mungu ambaye ameruhusu upitie kile ambacho unapitia, then hauna sababu ya kuwa worried, bali jua kwamba Mungu ana mpango mzuri nawe na anakuwazia mema. Kwa hivyo popote pale ulipo, kama ni Mungu, rudia tena, kama ni Mungu, basi huna sababu ya kuwa worried. Naam, niruhusu basi tupate kuendeleza zaidi pale ambapo tuliachia hapo jana, tukigundua kwamba wakati mwingine unaweza ukavunjika moyo, unaweza ukapata mambo mengi ya kudiscourage maishani, na yapo mengi ya kuvunja moyo, lakini usivunjike moyo, kwa sababu kama ni Mungu aliyekutuma kila, aliyekuelekeza kufanya kila ambacho unafanya, basi jua kwamba hakika utapata ushindi, maana hajawahi poteza vita vyovyote ama hajawahi poteza chochote. Kwa hiyo basi haitaanzia kwako. Kwa hivyo yu pamoja nawe na ametufanya kuwa si washindi tu, bali zaidi ya washindi. Kwa hivyo karibu tupate kuenenda pale kwa pamoja, ikiwa basi ilikuwa katika kitabu cha Marko sura yake ya 4 kuanzia mstari wa 35, na hii leo basi niruhusu nitamalizia hiyo chapter yote from verse 35 to verse 41. Kwa hivyo karibu tena zaidi, huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi tunaposemezana kwa sasa, ningependa basi nikukumbushe tu kwamba iwapo wajiunga nasi for the first time, naam, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale. Kwa hivyo hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. In case uambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo subscribe, right? Naam, na zaidi ya yote, iwapo ungependa kusemezana nami kwa njia moja au nyingine, kwa yule ambaye angependa tusemezane pale kwa pamoja, unaweza nipata moja kwa moja kwa nambari ya simu ambayo ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu unaweza nipigia simu pale 0722 24 39 49. Au vile vile pia kama unahitaji la maombi ama una swali ama pia ungependa kuwa baraka kwa ministry hii, kwa huduma hiyo, asema Victor, ningependa kuwa baraka pia kwako, ni sawa. Kwa hiyo basi unaruhusiwa kupitia kwa hiyo nambari ambayo ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Naam. Katika kitabu cha niruhusu tuweze kusoma kitabu cha Marko pale tulisoma hapo jana, Marko sura yake ya 4 kuanzia mstari wake wa 35. Mark chapter 4 from verse 35. Maandiko yanasema vipi? Naam. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwa hapo pamoja naye. Mstari wake wa 37, ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. 38, naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto, wakamwambia, wakamwendea, of course, wakamwendea, wakamwambia, naam, yani hujali kwamba tuelekea kufa. Yani wanafika mahali wanaona kwamba ni kama kifo kinawaandama. Kwa hivyo wanaenda kwa kiongozi wao wanamwambia, haujali kwamba twafa? Naam, ni chapter 4 verse 35 kuendelea pale. Naam. Wasema vipi? Akasema naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto, wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Mstari wa 39, akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Verse 40, akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? 41, wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Mwenyezi Mungu, tunasema asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa uongozi wako. Tuomba kwamba ukapate kunena pamoja nasi, kwa kuwa wewe ni mwema, na punguzi ili kuongezeka, nitumie upendavyo Yesu, kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu. Naombea kila mmoja wetu Baba, siku ya leo nena nasi, na zaidi nitumie upendavyo kama chombo tu. Roho Mtakatifu ongezeka napopungua, kwa jina la Yesu, amen. Naam, Napoangalia pahala ambapo tumesoma, unapata kutambua kwamba ulifika wakati ambapo Yesu ameenda pale, wamechukua chombo, ameenda majini, na hapo juzi tukasema kwamba kama ni Mungu, kama ni Mungu, regardless of the challenges that you are facing, but if it is God, kama ni Mungu basi ameruhusu, ushindi ni wako. Kwa hivyo napoangalia pale napata kuona kwamba imefika wakati ambapo ukisoma kwenye maandiko wametoka pale wameenda mpaka anamuuliza tu, wewe hujali kwamba tunaangamia? Alafu akaamka akaukemea upepo. Ukiangalia pale mbele, is it verse 40, anafika mahali Yesu anamwambia kwamba mbona mwaogopa? Yani hamna imani tena? Why are you fearing? Na nikawa natambua kwamba, mpendwa msikilizaji, kwamba katika maisha haya ambayo twaishi, katika ulimwengu ambao twakaa, utapata kwamba kinachozuia wengi kupata muujiza wao, kinachofanya kwamba unakosa kupata muujiza wako ni uoga. Hata Yesu anawauliza, mbona mmekuwa waoga? Kumaanisha kwamba alipowaacha hawakuwa hivyo, wamefika tu mahali hapa katikati uoga umeingia, alafu amekuwa waoga. Kwa hivyo ni kumaanisha vipi? Ukisoma pia Biblia inasema kwamba God has not created us, did not create us with the spirit of fear. Hajatuumbia roho ya uoga. Kwa hiyo basi anasema mbona mmekuwa, kumaanisha kwamba si kitu kilikuwapo kitambo. Nikisema mbona siku hizi anasema mbona umekuwa sasa siku hizi, ama natumia tu mfano, nataka kueleza ndio upate kunielewa vizuri. Mbona siku hizi unapata alama kidogo kwa hisabati? Ni kumaanisha kwamba kitambo ulikuwa unapata better. Kwa hivyo sasa hivi umepunguza. Kwa hivyo the way anaongea anasema mbona kwa sasa hivi mmefika mahali mmekuwa hamna, mmekuwa mmeingiwa na uoga. Why? Kwa hivyo akawa anaangalia pale, anaona kwamba wameingiwa na uoga, jambo ambalo lilikuwa halimletei shangwe. Na nikawa naangalia kwamba mara nyingi katika ulimwengu huu there are so many things ambazo tungekuwa nazo, lakini kwa sababu ya uoga hatuna. Kuna watu sasa hivi wangekuwa tayari wako kwa ndoa, wengine wangekuwa tayari wana watoto, wengine wangekuwa tayari washajenga, wengine wangekuwa tayari ma landlord, ma landladies, wengine wangekuwa tayari maboss, wameemploy watu kwa sababu imefungua makampuni za fanya kazi, lakini kwa sababu ya uoga, fear of unknown, unajiuliza na what if? Ushaifika mahali unataka kufanya kitu alafu unasema what if? Unataka kuchukua loan uweke kwa biashara na kadhalika, alafu nakumbuka na what if hiyo biashara itafail. Now you see, unapofikiria hivyo uoga unakuingia na kila ambacho ulikuwa unataka kufanya kuna uwezekano usifanye tena. Kuna uwezekano usifanye tena. Na ni wangapi ambao wamekwama katika level hii? Wengi ambao wamefika mahali kitu imetokea tu kimeingiza uoga, wameshindwa kusonga. Yani amekwama kwa level moja. Kisa na maana ni uoga. Kuna mtu ambaye hata promotion ilikuwa apate, lakini kwa sababu ya uoga akasema mimi hiyo kazi, hiyo nafasi, hiyo ofisi siwezi, hiyo wadhifa siwezi, hiyo kazi sitaweza. Yani si kwa sababu kweli hawezi, lakini ukichunguza vizuri utatambua kwamba ni kwa sababu ya uoga. Ushaifika mahali unapata kuna kitu kimetokea. Kwa mfano, mtu ambaye alikuwa mahali alafu mdosi wake amepewa transfer kighafla, alafu mdosi wake anamwambia siweni kuachie ufanye ukiact. Anasema hapana. Kisa na maana ni kwa nini? Anaogopa hiyo ofisi. Yale mwenzangu alikuwa anapitia, nikipitia nitatoboa. Wacha nikwambie, yale mwenzako alipitia si lazima nawe upitie. Kwa hivyo basi isifike mahali kwa ndio inafanya ufanye uamuzi. Lakini zaidi ya yote nahisi kuambia hivi kwamba katika yote tumwona Yesu pale anafika wakati ambapo ameshawaambia wanafunzi wake waende, na walipofika kule kukatokea dhoruba, mpaka wanamuuliza mbona haujali kwamba tuangamia? Alafu baada ya kumwambia hivyo ndio amejitokeza tena. Na ndiposa basi akawaambia, akaenda, alijitokeza ndio, akaenda akatuliza hiyo bahari, akamaliza kila kitu. Alafu baada ya kumaliza shughuli kule, anakuja anawaambia mbona mwaogopa? Mbona mwaogopa? Naam, ruhusu ni angalia andiko hilo tena vizuri pale, mpendwa msikilizaji, mtazamaji. Naam, katika andiko hili ambapo basi alikuwa anauliza pale, mbona mwaogopa? Uoga umetoka wapi? Ni kumaanisha kwamba haja kuwapatia, hawakuwa na huo uoga, umetoka wapi? Ni kitabu cha Marko kwa yule ambaye anajiunga nasi, Mark chapter 4 from verse 35. Ni ruhusu tusonge tu mbele pale ambapo alikuwa anauliza pale, akiuliza mbona. Naam, akawaambia mstari wa 40, akawaambia mbona mmekuwa waoga? Mbona mmekuwa waoga? Hamkuwa waoga kitambo, mbona sasa hivi mmekuwa waoga? Mbona mmekuwa wezi? Mbona mmekuwa, natumia tu mfano tupate kuelewa vizuri. Kwa hivyo anauliza mbona mmekuwa waoga? Na nahisi kuambia kwamba uoga ndio umezuia watu wengi. Na ukiendelea pale kidogo anasema hamna imani bado. Unajua uoga na imani haziendani hivi.
Kama una uoga wewe uko kivyako tu. Kwa hivyo uoga na kuwa na imani ziko tofauti. Kwa hivyo nikiangalia katika swala hili ambalo tumesoma ni kwamba uoga umewazuia wengi kufanya vitu vikubwa. Sasa hivi ungekuwa uko na wholesale kubwa, lakini kwa sababu ya uoga hauna. Ungekuwa sasa hivi unaendesha kigari kikubwa, lakini kwa sababu ya uoga hauna. Nakumbuka wakati fulani nikiwa ndio nimeanza tu kazi, ndio nimeanza kazi. Of course wanaume unajua kitu ya kwanza kubuy, niling'ang'ana nika save save tu pesa nikiwa bado wakati huo niko bado volunteer. Nika save save tu pesa, nikatafuta home theater. Nikatafuta ki home theater. Ukiingia kwa nyumba hivi unasikia kakitu kanafanya. Ukiingia tu kwa mlango hivi, kakitu kanafanyia kwa mlango hapa juu. Unajua. Kwa hivyo ili ujana, sema ujana ni moshi. Naam, baada ya kununua pale, baadaye nikaona need ya kupata gari. Do you know I bought my first car na salary ambayo kwa wakati huo of course ilionekana kuwa better, lakini si ya kununua gari. Ukinunua gari unakaa over ambitious. I used to earn 15,000 by then. 15,000. Na hizi 15,000 najua 1,500 ni tithe, 3,500 ni rent, kwa sababu nilikuwa kwa bed sitter, 3,500 ilikuwa rent. Kwa hivyo nabaki na 10. Niling'ang'ana nikasave. Kusave hivyo nikaenda nikachukua ka loan nikaongezea, I bought a car. Kwa nini? Kwa sababu wakati nani hapo nyuma, kwa sababu wakati huo nilifika mahali naangalia, unaona, najichocha, nikajichocha. Na baada ya kujichocha nikaamini Mungu akanitimizia. Naangalia pale hawa wanafunzi walipofika ng'ambo ile, kimeto kimeumana, alafu Yesu anasema mbona mmekuwa waoga? Naam, sikuwa na uoga wakati huo nikinunua, kwa sababu nilikuwa na ujasiri. Na unajua nilinunua nikisema juu ni gari nataka iko na loan, itabidi nifanye nini? Niweke kwa taxi kidogo ijilipe. Na that is what happened. Lakini mwingine ananiambia ukiweka kule, mtu akiharibu gari yako, mtu akigonga, ikipata ajali. That was my list of my worries. That was list of my worries. Kitokea, kitokea, kile kitatokea. Kwa hivyo finally nilikuwa nayo kwa sababu sikuogopa. Nawe nahisi kuambia kwamba hujapata kile ambacho hahitaji maishani kwa sababu ya uoga. Unajua ni Mungu yeye ambaye anasema kwamba he fulfills the desires of our heart. Kwa hivyo matamanio ya moyo wako ako tayari kuyatimiza. Kwa hivyo usiogope, usiwe na uoga. Mtumainie Bwana atakutenda wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala anakuambia kwamba kinachokuzuia ama kile ambacho kimezuia watu wengi kupata breakthrough zao, kupata miujiza yao, kupata kuenenda katika next level yao ni uoga. Na ndio kwenye Biblia imeandikwa like 365 times kwamba fear not, fear not, fear, usiogope. Imeandikwa pale kwa the original version. Kwa hiyo basi nikiangalia hivi naona kwamba kuna kitu Mungu ananena. Na anasema kwamba usiogope siku ya leo. Usiogope. Usikate tamaa. Mtumainie na atakutenda wema. Katika yote usiogope. Mtumainie Yesu na atakutenda wema. Tuendelee zaidi hapo kesho. Nafikiri kesho tutakuwa naingia kwa the final one, the final lap. Naam, juu kesho itakuwa ni siku ya Friday. Lakini kumbusha kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo, kwa hivyo ni vema tuweze kutoa sadaka zetu. Popote pale ulipo, chini ya video hii kuna neno, of course kabla tuende kwa neno, lakini chini hapa hakikisha kwamba umesubscribe, yes, lakini tuma sadaka yako. Ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo ili ibada hii ikapate kuwa complete, toa sadaka yako, ambapo paybill number ama nambari unaweza katuma ni 0722 24 39 49. Nambari ambayo unaweza katuma pale kutuma sadaka yako ni 0722 24 39 49. 0722 17, 0722 24 39 49. Karibu nipeane namba nyingine. Kwa hivyo basi 0722 24 39 49. Tupatane kesho tukiendeleza zaidi. Ni VMM kwenye sehemu ya himizo asubuhi ya leo. Na katika yote jua kwamba Mungu yu pamoja nawe. Hauna sababu ya kata tamaa. Wanafunzi wake wanamuuliza, mbona haujali kwamba tuangamia? Naye anarudi hapa anamwambia, mbona mmepoteza imani yenu? Hamna imani tena. Mbona mmekuwa waoga? Mbona mmekuwa waoga? Kwa nini? Kwa sababu ni vitu ambavyo alikuwa anatarajia kuwa amefanya. Kwa hivyo nao ameingiza uoga. Unajua anaposema hivyo ni ishara pia kwamba ni kitu ambacho alijua amekupa uwezo wa kufanya, lakini naogopa. Nikwambie kwamba Mungu ameshakupa uwezo mkuu ndani mwako. The only limitation ambayo imebaki pale ni wewe. Huo uoga uko nao Utakulimit pakubwa zaidi. Amen. God bless you. VMM. Kumbusha kwamba nambari yangu ya simu iwapo unahitaji la maombi au jambo lolote ni 0722 24 39 49. Nipate kupitia kwa 0722 24 39 49. Ukienda pale kwenye, usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini. Kwa hivyo hakikisha kwamba number 1 umeclick neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapo chini, alafu copy the link hapa juu and share, na weke comment yako pale, itakuwa vema tena zaidi. God bless you VMM kwenye Himizo asubuhi ya leo. Ujue kwamba Mungu akawa anawaambia mbona mmepoteza imani yenu? Why? Mungu akutende mema. Shalom. Subscribe and bye bye.